Bila shaka hujambo na upo tayari kwa ajili ya kupokea taarifa mbalimbali za michezo kutoka katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Omari Katanga na tuanze moja kwa moja kuangalia taarifa zetu. Mechi ya watani wa jadi Yanga na Simba katika ligi kuu ya NBC itachezwa Jumamosi hii saa 11 jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania ndio yenye dhamana ya kusimamia ligi kuu, hivyo imeeleza maandalizi kuelekea mtanange huo unaovuta hisia za mashabiki wa soka Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla wake.
Nipo hapa kwa lengo la kupashana habari nanyi kuhusiana na maandalizi ya mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo namba 180 kati ya wenyeji Young Africans Sports Club na wageni wao Simba Sports Club, mchezo ambao utakwenda kufanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Aprili 20 mwaka 2024 kuanzia majira ya saa 11 jioni. Kama nilivyotangulia kusema, tunajuzana masuala mbalimbali yanayohusu maandalizi ya jambo la kwanza kabisa ni kuhusiana na vitambulisho, uwepo wa vitambulisho maalum, uwepo wa vitambulisho maalum vya huo mchezo. Niwajulishe wapenzi wa ligi kuu ya NBC kwamba vitambulisho vya msimu havitotumika kabisa katika huo mchezo. Wanahabari watatumia vitambulisho maalum kwa ajili ya huo mchezo, lakini wageni, kuna wageni waalikwa ambao Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF pamoja na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania imekuwa ikiwaalika kuhudhuria katika michezo yake. Watapatiwa kadi maalum za mialiko kwa maana ya complimentary ticket.
Naam, wakati huo huo hapa studioni tunaye afisa habari wa bodi hiyo ya ligi Karim Boimanda, na bila shaka amekuja na habari nzito hapa. Karim, karibu sana bwana.
Asante sana.
Mambo yanakwendaje?
Mambo yanakwenda.
Bila shaka uko vizuri.
Niko vizuri sana.
Hii furaha manake kuna habari umetuletea nzito kweli kweli.
Bila shaka yote.
Hebu imwage.
Nimekuja hapa mahususi kabisa kwa ajili ya kushare na wadau.
Ndio.
Wanazi.
Sawa.
Watu wa ligi kuu ya NBC.
Wakereketwa.
Taarifa ambayo wamekuwa wakisubiri sana, ambayo ni kuhusiana na waamuzi wa mchezo wa Jumamosi.
Na vile vilikuwa vinadunda watu kwamba itakuwaje na nini, kina nani wamepewa dhamana hii.
Kariakoo Derby.
Sasa uwepo wako hapa najua.
Sasa tunakwenda kuwatangaza rasmi waamuzi ambao watachezesha huo mchezo, lakini si tu waamuzi, tutatangaza pia maafisa wengine wa huo mchezo. Ni wakati wangu bila shaka.
Funguka.
Sawa. Mwamuzi wakati wa mchezo huo wa Kariakoo Derby ni Ahmed Arajiga kutoka Manyara. Mwamuzi msaidizi namba 1 ni Mohamed Mkono kutoka Tanga. Mwamuzi msaidizi namba 2 ni Kasimu Mpanga kutoka Dar es Salaam na mwamuzi wa akiba ni Tatu Malogo. Match commissioner atakuwa ni Hamisi Kitila kutoka Singida. Lakini pia tutakuwa na mtathmini wa waamuzi ambaye ni Sudi Abdi kutoka Arusha, na maafisa wengine wa mchezo huo ni kama ifuatavyo. Daktari wa mchezo ni Profesa Daudi Mavura kutoka Kilimanjaro. Afisa masoko wa huo mchezo ni Aaron Nyanda kutoka Dar es Salaam. Afisa itifaki ni Fatma Abdalla kutoka Dar es Salaam. Afisa habari ni Karim Boimanda kutoka Dar es Salaam. Afisa usalama ni ASP Hashimu Abdalla kutoka Dodoma. Mratibu wa mchezo msaidizi ni Sikitu Kilakala kutoka Dar es Salaam. Mratibu wa mchezo ni Heret Gila kutoka Dar es Salaam na msimamizi wa kituo ni Ramadhani Misilu kutoka Dar es Salaam.
Hiyo ndio paneli nzima.
Hiyo ndio panel, hiyo ndio orodha ya maafisa ambao wanakwenda kusimamia huu mchezo wa Aprili 20 Kariakoo Derby, Young Africans Sports Club dhidi ya Simba Sports Club.
Maandalizi kwa ujumla wake?
Maandalizi mpaka kufikia sasa niseme tuko zaidi ya asilimia 80. Masuala yote ambayo hayazuiwi na muda yameshakamilika. Yamebakia yale tu ambayo kwa hakika yanahitaji mtiririko wa matukio. Kwa mfano tukizungumzia mkutano wa wanahabari ambapo makocha na manahodha watazungumza wenyewe, hauwezi kufanyika kabla siku moja kabla ya mchezo. Means tutakwenda kufanyika kesho ambayo ni siku moja kabla ya mchezo, lakini pia kutakuwa na kikao cha kitaalamu cha maandalizi ya mchezo, hiyo hiyo kesho kitafanyika, na masuala mengine sasa ya kuelekea siku ya mchezo ambayo kwa hakika yamekuwa yakihitaji mtiririko wa matukio mpaka kufikia siku ya mchezo wenyewe.
Nisikupotezee muda, Nikuruhusu uende ukaendelee na maandalizi hayo ambayo ni asilimia 15 iliyobakia.
Bila shaka.
Ushasema asilimia 85 tayari imeshafanya, bado 15, nenda kapumzike na uendelee na shughuli zako. Nikutakia usiku mwema.
Nashukuru sana.
Asante. Klabu ya Young Africans imeendelea kufanya hamasa ya mashabiki kuelekea mechi ya Jumamosi ya derby ya Kariakoo dhidi ya Simba, na leo ilikuwa ni zamu ya Kigamboni, Dar es Salaam. Wanachama mashabiki wa Yanga wameungana pamoja kuhakikisha kwamba kukata tiketi kwa wingi, kwa sababu mchezo huo ndio wao ni wenyeji na lengo kuhakikisha kwamba wanaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Katika hamasa hizo sasa, mashabiki wa Yanga wao wameonyesha kuwa na imani na kikosi chao, wakiamini kwamba wataibuka na ushindi dhidi ya wapinzani mnyama Simba.
Ukisema eza biloko ya kulia, yani ni chakula ya kula. Chakula ya kula na ule anajiita mnyama. Sasa ule mnyama anaenda liwa siku hiyo. Eza biloko ya kulia, yani chakula ya kula na ule anajiita mnyama. So mimi naona kama ile kauli inaenda kumbana yule.
Ile iliyopita tulishinda goli 5-1, lakini hii kwa vile wametukabidhi sisi wazee, matokeo tunataka kutimiza wiki ili kusiwe tena na malalamiko yoyote. Naomba wanaYanga popote walipo mje kwa wingi uwanjani mkate tiketi, mechi hii ni yetu.
Hii mechi sisi tuko nyumbani, lakini tukiwaangalia watani zetu ni kama wamejikatia tamaa. Watakayekuja uwanjani siku hiyo ni wale Simba OG wenyewe ambao wanafahamu mpira, lakini wengi ukisikiza maneno yao wanakwambia hatuwezi kuja uwanjani kutokana na timu yao. Of course timu yao ni nzuri, wasikate tamaa. Hii ni derby. Derby haina mwenyewe, yoyote yule anaweza kupata matokeo.
Unaona watu wa Kigamboni wamepokea hamasa kwa ukubwa, wanakuja, tiketi zinaendelea kununuliwa. VIP A zilikuwa zishaisha tokea juzi, VIP B tumeambiwa leo jioni zitakuwa zimeisha. Nadhani wananchi waendelee kununua tiketi, ubingwa unogi bila kumfunga mtani nje ndani.
Tumewakabidhi game wazee wetu, tunajua kabisa wazee wetu hawawezi kutuangusha. Kama vijana wao tuliweza kupambana tukaweza kushinda magoli 5. Tunajua kipigo cha wazee kinaweza kuwa kikubwa zaidi.
Matokeo yapo mazuri na waalika wananchi wenzangu, wanachama wenzangu Yanga Afrika mikoa yote wajitokeze kwa wingi, tukaujaze uwanja, tuwape motisha wachezaji wetu waweze kutupa matokeo mazuri. Sina mengi sana.
Simba wameeleza matumaini yao kuelekea mechi hiyo ya watani wa jadi itakayochezwa Jumamosi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ile ilitokea tu kama vile kunguru kumnyea binadamu. Yanga alikuwa na uwezo wa kutufunga sisi goli 5. Sababu hata ukiangalia si kipindi cha kwanza tulimiliki mpira vizuri na tulicheza mpira mzuri sana kuvutia. Na timu yetu sisi bora kuliko timu yote Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo ni waondoe hofu wana Simba. Mechi ya Jumamosi tunaenda kurudisha heshima yetu. Kama wao Mwenyezi Mungu atawajalia, wanasema wanaongoza ligi watabeba ubingwa, lakini sio kwa kuchukua pointi 6 kwetu. Niwaambie wana Simba tu waondoe hofu. Timu yetu ni bora, timu yetu ni mzuri na tutapata matokeo dhidi ya Yanga.
Sisi hatuna pressure na derby kwa sababu mara nyingi tunacheza nao mara kibao, tushafunga mara nyingi, karibuni mara nyingi tushafunga goli 5, tushafunga goli 6. Kwa hiyo derby nadhani itakuwa nzuri tu kwetu sisi na washabiki wa Simba tunaomba kwa wingi, tuende kwa wingi tukashabikie timu yetu, tukaitie nguvu. Na kwa kudra za Mwenyezi Mungu tutapata matokeo mazuri tu bila pressure yoyote.
Mchezo wa kwanza tumepoteza kweli, tumefungwa kwa idadi ya magoli mengi, lakini mchezo wa kwanza ndio umeshapita, huu mchezo mwingine. Kwa maana na mwalimu alikuwa mwinginewe na sio huyu ambaye alikuwepo. Kwa maana naona mechi itakuwa nzuri upande wetu kwa sababu wao wataingia kwa kujiamini kwamba walitufunga, lakini na sisi tutaingia kwamba hatuwezi kufungwa mara ya pili.
Mwanachama wa Yanga Robert Muchunguzi amesema kwamba timu yao ina ubora mkubwa na hivyo itashinda Jumamosi dhidi ya wapinzani Simba, huku akiwaomba wanachama wenzake pamoja na mashabiki wa Yanga kujitokeza kwa wingi kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sisi kama wanachama wa Young Africans tumejipanga vizuri kwenye hii mechi kwa sababu ukiangalia kipindi ambacho kimepita tulicheza na Simba na Yanga tulipiga goli 5. Sasa na tuombei mabaya kwamba unavyopigwa ubadilishe wachezaji, ubadilishe kocha, ubadilishe nini. Tunataka kuwahurumia time hii kwa sababu hatutaki waongezea kichapo cha 5 waweze kumfuza kocha wao mwingine au na uongozi uweze kupata mushkeli kidogo. Kwa hiyo tunachokitaka sasa hivi ni kuhakikisha tunachukua pointi 3 na goli 3. Sisi kama Young Africans tutakuwa tumeridhika na huo mchezo. Derby ni mchezo ambao ni mgumu kwa sababu ukiangalia Simba amejipanga kwamba ata revenge na atafanya kitu kizuri anavyosema yeye kwamba amejipanga vizuri, lakini ukiangalia timu ya Young Africans ilivyokaa na utimamu wake na uongozi wake pia, sisi tuko vizuri kuhakikisha hii game tunaimiliki dakika 90 na tunapata pointi 3 kwa sababu Wachezaji wetu hakuna ambaye ameumia, wote wako vizuri, wote wapo. Kwa hiyo tunategemea kufanya kitu kizuri sana. Nawaambia mashabiki pamoja na wanachama wa Young Africans na viongozi, siku hiyo tujitokeze tena, ikipendeza sana tuvae hata jezi za Young Africans kiasi kwamba kila mmoja anaingia uwanjani hakikishe amepiga uzi wa Young Africans kuhakikisha na support Yanga ili Yanga iweze kupata morali ya kufanya zaidi.
Miongoni mwa vitu vinavyovutia hisia kubwa kabisa kwenye michezo mikubwa duniani ni pamoja na yale ambayo yanatokea viwanjani, mfano magoli kukataliwa, jambo ambalo limekuwa likiibua hisia za mashabiki na viongozi wa timu husika. Wikendi hii katika mchezo huo wa derby ya Kariakoo, Yanga na Simba, katika kuhakikisha sasa matukio yote yanaonekana kwa ubora, kampuni ya Azam Media ambayo ina haki ya kurusha matangazo ya ligi ya NBC imesema itafunga kamera za kutosha, huku mashabiki wa timu za Yanga wakieleza matarajio yao kwa ujumla wake. Taarifa hii ni kwa niaba ya Mariam Shadafa pamoja na Ramadhani Mfungi.
Zikiwa zimesalia siku chache kuelekea mtanange wa watani wa jadi Yanga na Simba, ni kwamba wapenzi na mashabiki wa pande hizo mbili wote macho yao yanakuwa kwenye mchezo huo, wengine wakitaka waende uwanjani kwa ajili ya kushuhudia mchezo huo, lakini pia wengine kuangalia kwenye TV kupitia kisimbusi chetu cha Azam TV.
Nilikuwa napenda sana kamera za Azam TV zitupe burudani mpaka kwenye chaki mwisho wa uwanja, kwa sababu matukio mengi ya kwenye chaki mwisho tunakuwa tuyaoni.
Wanaenda kwenye uwanja waende, na wale ambao wenye ving'amuzi vyao waendelee kulipia Azamu, watutangazie matangazo na sisi wengine tusiwe na nani tuangalie.
Baada ya kuwasikiliza mashabiki wa eneo hili, hivi sasa tunaungana na mwenzangu Mariam Songolo.
Na mimi nipo katika tawi la Matumbi hapa Tabata TOT, ninazungumza na mashabiki wa timu ya Simba na Yanga.
Mimi natarajia ushindi kwa timu yangu ya Yanga. Namuomba Mungu tuweze kushinda siku hiyo, tufunge goli za kutosha na tumdhalilishe mtani azidi kunyong'onyea.
Matarajio yangu mimi ni ushindi, ushindi tu, na kikosi changu pia nakiamini, kwa sababu mtani alitubahatisha mechi ya kwanza, hii mechi ya pili hii hawezi kutufunga tena mtani wangu.
Baada ya kuyasikia yale ambayo wananchi mashabiki wanayo huko mitaani, sasa ni katika kituo cha Azam TV, kituo pekee chenye haki ya kutangaza mechi za NBC Premier League, hususan katika mtanange huu wa watani wa jadi, derby ya Kariakoo, Yanga na Simba. Ni yapi maandalizi yao kuelekea katika mtanange huu?
Hazitokuwa kamera chini ya 16 kwenye production yetu, na kutokana na kiwango kikubwa cha derby yetu hii ya Tanzania ambayo ni derby namba 5 Afrika, lazima tuweze kuweka the best quality, best cameras, best team ya kuweza kufanya hiyo production. Kwa hiyo watazamaji wetu Afrika kwa ujumla wategemee production ya hali ya juu na ya ubunifu.
Ule ndio moment ile ya build up, ndio kila mtu anaangalia. Anataka ajue kikosi, anataka ajue kutoka uwanjani ambapo unafahamu tunakuwa na field presenter. Sasa ni jinsi gani ya kupokea. Lakini sikufiche, ni ukweli unapokuwa na timu hizi mbili inabidi uwe na umakini wa hali ya juu. Kwanza, kutokugusa hisia za timu mojawapo. Kwa maana hiyo ni lazima uwe na fact na hata wachambuzi wawe na fact.
Tunajiandaa karibu kila mechi, lakini when it comes to Simba na Yanga maandalizi yanakuwa tofauti. Utaongeza nidhamu ya kuelekea mchezo. Miongoni mwa vitu ambavyo vipo, kwanza hii ndio mechi pekee ambayo unapewa taarifa muda mrefu kabla ya mechi hii siku husika ya mechi. Kuna zile mechi nyingine unaweza ukaambiwa bwana, kesho utatangaza mechi fulani au kesho kutwa utatangaza mechi fulani, lakini Simba na Yanga wanapata majibu wiki moja kabla kwamba bwana, jiandae na mechi fulani, kwa sababu wanajua pressure ya huu mchezo, wanajua maandalizi yake yanakuwa tofauti.
Kuanzia majira ya saa 11 za jioni katika dimba la Benjamin Mkapa ndipo ambapo mtanange huu wa watani wa jadi Yanga wakiwa wenyeji wakikaribisha Simba utakapochukua nafasi. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Dar es Salaam.
Naam, shukrani sana Mvungi kwa kumalizia taarifa hiyo ambayo imeshiba kwelikweli. Na sasa ni mapumziko mafupi, tarajia tena hapa kuendelea na makala haya ya Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Omari Katanga, endelea kubaki nami.
Mashabiki na wanachama wa Yanga zaidi ya 100 wa tawi la Yanga Mwanza mjini wameanza safari ya kuja Dar es Salaam kushuhudia mchezo wa derby ya Kariakoo wa ligi kuu ya NBC kati ya Yanga na Simba.
Idadi tunavuka watu 100 mpaka sasa hivi ambao ni wa tawi la Yanga Mwanza mjini pekee. Yaani hilo ni tawi moja ambalo ni tawi kuu la Mwanza mjini, Yanga Mwanza mjini. Kwa hiyo tunafika 100 na matawi mengine pia wao pia wamepanga safari zao, kwa hiyo tutakuwa wengi na tumaini kutoka katika mkoa wa Mwanza. Na kikubwa tuendi na matokeo ambayo tulicheza nao mechi ya nyuma. Tunaenda kuanza pale tulipoishia, na maandalizi ni zaidi ya kama alivyosema msemaji wetu Ally Kamwe, alisema kwamba maandalizi ni zaidi ya mara 10. Kwa hiyo sijajua kwamba kitatokea nini, lakini nawapa tahadhari tu ndugu zetu wajitahidi sana kwenda na moyo wa ziada. Sasa hivi tumejipanga na kwa uwezo wa Mungu sisi matawi ya Yanga Mwanza, hasa tawi la Yanga Mwanza mjini, tukisafiri kuelekea jijini Dar es Salaam kwa Mkapa, huwa hatoki mtu. Simba anaenda kufa goli nyingi. Max yuko pale, Pacome, Mkude, kila kitu.
Nilipopendeza hivi ndio mechi imeisha hivi. Yaani mtani ameisha. Na hii derby mara mbili naenda kuua. Hakuna yale mazoea. Leo kashinda huyu kashinda leo, kesho atashinda mwingine. No. Yaani ni mwendelezo.
Sisi tumezaliwa na wazazi wetu ambao sasa hivi ni wazee. Kwa hiyo yapaswa kuwaheshimu katika maisha yao. Na wazee wetu ndio wameturithisha tukaweza kuishabikia Yanga. Kwa hiyo lazima tuwakumbuke kwenye michezo. Imefika wakati sasa wanaona vijana wao wanafurahi kila siku. Hatuwashirikishi wazee, lakini time hii tumeona tuwaachie wazee na wao waweze kufurahi. Kwa hiyo tunaenda vijana kwenda kuwanikiza.
Licha ya Azam FC kutoka suluhu na Mashujaa FC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa jana kwenye uwanja wa Azam Complex, afisa habari wa timu hiyo Hashim Ibwe amesema bado wapo kwenye mbio za ubingwa na sasa wanajiandaa kwa mechi zinazofuata. Suluhu ya jana imeifanya Azam ifikishe alama 51 katika nafasi ya pili ya msimamo nyuma ya vinara Young Africans ambao wana alama 55 kileleni, ingawa wananchi wana michezo miwili mkononi.
Kwanza sio dhambi kutoka sare na Mashujaa kwa sababu na wao walikuja kwenye mchezo ambao walikuwa wanajua wanapaswa kufanya kitu gani mbele ya Azam FC, hasa ukizingatia kwamba walipoteza kwenye mchezo wa kwanza ambao ulifanyika kule nyumbani Lake Tanganyika. Kwetu sisi ni mbaya kwa sababu tumeshindwa kuvuna pointi zote tatu, lakini si mbaya kwa sababu angalau tumesecure alama moja na hatujapoteza mchezo. So kutoka hapo timu yetu imepumzika siku moja ambayo ni siku ya leo, na baada ya hapo tutarejea kambini taratibu kuendelea na maandalizi ya mechi zingine ambazo zinafuata. Na kwa upande wa wale ambao wamekuwa na majeraha, taratibu wameendelea kufanya recovery taratibu mpaka ambako watakuwa sawa, mwalimu akahisi kwamba wako tayari kucheza.
Wakati huo huo, Hashim Ibwe amethibitisha kwamba klabu ya Azam FC imetuma ofa ya kuomba kumsajili mshambuliaji wa klabu ya Young Africans Clement Mzize.
Tumetuma maombi ya kunasa saini ya mshambuliaji Clement Mzize au Walidi Mzinze, wengi ambao wanamfahamu hivyo. Ni ofa ambayo imetumwa mapema wiki hii na tayari wenzetu wamepokea huo ujumbe kama ambavyo umetoka kwetu kwa ajili ya kufanya mazungumzo nao kuona kama tunaweza kupata huduma hiyo. Nafikiri watu wengi wanaweza kujiuliza kwa nini mnaingia kwa wachezaji ambao ni wazawa. Kwanza tunatamani kuona thamani ya wachezaji wazawa inapanda, lakini tunaamini kama timu ni mchezaji ambaye ni mdogo, ana experience tayari ameshaipata ya michuano mbalimbali ya kimataifa. Ni mchezaji ambaye atatusaidia sana kwenye michezo hii ya klabu bingwa kwa msimu ujao. Na kama watu wanadhani pengine wamenisikia vibaya, nasisitiza ni mchezaji mzuri ambaye tunajua atakuwa na msaada au ataongeza nguvu kwenye kikosi chetu kuelekea Champions League kwa msimu ujao ambayo tuna uhakika tutacheza.
Ligi kuu ya NBC imeendelea leo kwa mchezo mmoja kuchezwa kwenye uwanja wa Liti mkoani Singida, ambapo wenyeji Ihefu Sports Club wametoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Singida Fountain Gate. Goli la Ihefu limefungwa na Joseph Mahundi, wakati lile la Singida Fountain Gate likifungwa na Nicolaus Gyan.
What a header! Bao moja zuri na mujarabu mno, limesubiriwa kwa hamu mno. Wanaitana bench, anaambia doze doze doze. What a header! Ameweka kamba moja nzuri sana Nicolas Gyan. Kenneth Mwashilindi anaipambanisha, wako kwenye nafasi ya kulevel scoreboard, wamegoma Singida.
Bado Elvis Baranga Rupia. Wow! Wamelevel scoreboard. Joseph Petro Mahundi katika eneo ambalo hakudhani kama angeucheza mpira uliopigwa na Elvis Baranga Rupia, alipambanisha hii Ezekiel Anderson.
Mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa makala haya ya michezo ya Mshikemshike Viwanjani. Kwa muda wote umekuwa nami Omari Katanga. Mechi ya dabi ya Yanga na Simba biloko ya kolia.